Yeremia mstari huo wa 29 mstari wa 14 ni neno kuu la taifa la Israeli na ni neno kuu linaloongoza sana katika taifa la Israeli. Nilipata nafasi ya kuitembelea Israeli mara kadhaa, lakini nilifika kwenye library ya kumbukumbu ya vifo vya Waisraeli vilivyowahi kutokea wakati ule, vikiongozwa na Ujerumani na nchi nyingine mbalimbali duniani wakati huo wa Hitler. Na moja ya mambo ambayo niliyaona, tuliona mitungi ya gesi iliyokuwa inayeyusha mamia kwa maelfu ya Wayahudi duniani. Tuliona baadhi ya maeneo yanayoitwa ghetto. Huku kwenu Dar es Salaam mnasema ghetto, lakini ghetto ilianza kwa Wayahudi. Na ghetto maeneo hayo ya hizo nchi za Ulaya na hasa Ujerumani na kwingineko, ilikuwa kwamba watu Wayahudi walikuwa wamejengewa eneo kama la, ni kama tunasema ni apartment au ni quarters, nyumba. Alafu lile eneo wakiingizwa Wayahudi hawapewi huduma ya hospitali wala maji wala umeme wala chakula, na watakaa pale hawawezi kutoka, na ni mamia na maelfu ya watu na malaki ya watu, na watakaa hapo. Hizo nyumba zilikuwa zinaitwa ghetto. Kwa hiyo watakaa hapo ghetto, watakufa kwa maradhi kwa wakati wao, na hakuna kuzika, manake ni nyumba ziko tu. Kwa hiyo hawatazikwa, watakaa pale ghetto, wengine atakufa na maradhi, mwingine atakufa na njaa. Walikuwa pale mpaka wanakufa, na ndio hiyo ikatokea hiyo sasa ghetto. Na ghetto ni nyumba ya maumivu, ni mahali pa kukaa ufie hapo. Kwa hiyo ukisikia washikaji wanasema na ghetto langu wafa. Yaani ukisikia tu mtu akwambia mimi na ghetto langu, yaani ni nyumba ya maumivu. Ni nyumba ambayo unasubiria kufa. Lakini si kwamba ukiwa ghetto unategemea kutoka. Wayahudi wote waliokuwa ghetto zilizoandaliwa pale wakati ule wa mauaji, hizo genocide zilizokuwepo wakati ule, walifia pale. Na watu wengi sasa ambao wakati mwingine wanaweza kuiga terminology, mkiiga basi mjue, mwangalie vizuri mmeiga nini. Lakini kama una geto lako mshikaji wangu afa, utoki. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini hapa ndiko ambako Wayahudi walikaa na wengi walifia hapo. Na nilitembelea kwenye hiyo museum, kwenye hiyo kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi yaliyotokea almost dunia nzima. Actually waliuawa dunia nzima, na ilikuwa ni mpango wa kuwateketeza Wayahudi wasiwepo. Sasa kwenye lile lango la kuingia kwenye hiyo museum ndio pameandikwa hilo neno la ahadi ambalo Waisraeli na Wayahudi wanaliamini. Taifa la Israeli linaamini sana, Waisraeli pote duniani wanaamini sana juu ya unabii huu wa Yeremia. Naomba mnirudishe tena pale hiyo mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema hivi: nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Hili ndio neno kuu la taifa la Israeli lenye ahadi ya Waisraeli kurudi nyumbani. Na pale kwa kweli ukifika, hata kama una machozi ya mbali utalia. Ukiona hivyo vinu, ukiona Wayahudi walivyouawa, mauaji makubwa ya kinyama, ni mambo ambayo yanasikitisha sana mioyo ya watu wengi. Na wengine waliwaua wakiamini wanamtolea Mungu ibada, na wengine walilipiza kisasi wakisema tunawaua Wayahudi kwa sababu walimuua Yesu, na kama waliua na wenyewe wanapaswa kuuawa, wameua manabii, kwa hiyo na wenyewe wauawe, yani hivyo. Lakini ilikuwa ni fitina mbaya, isipokuwa inaonekana pengine mauaji haya ni mauaji ambayo pia Wakati Yesu alipokuwa anasulubiwa na Pilato akasema, mimi nanawa mikono, damu hii haina hatia. Na wale Wayahudi wakapiga kelele wakasema, damu hii na iwe juu yetu sisi na juu ya watoto wetu. Wakati mwingine inahusianishwa na yale maneno ya kisasi cha damu ambacho baba zao walisema. Lakini sisi Wakristo tunaamini juu ya damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Sema amina.